Unashangaa mwanaume hajawahi kupiga punyeto kabisa, lakini anawahi kufika kileleni, na unashangaa mwanaume hajawahi pia kutumia vitu hatarishi ambavyo vinaenda kusababisha afya yake ya uzazi na mbegu kutokuwa sawa, lakini mwanaume huyo pia anapata changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuweza kutungisha ujauzito. Yote hayo yanasababishwa na ulaji. Vyakula vya sasa hivi viko hatarini zaidi kuweza kusababisha mwanaume kupata changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kumudu tendo lake la ndoa vyema na hatimaye kupata changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kutungisha au changamoto inayofahamika kama low sperm count. Mwanaume, afya yako ni uwekezaji wako. Usione kuwa uko salama kwa sababu hujawahi kufanya kipimo cha semen analysis. Fanya kipimo cha semen analysis kuweza kujua kama utakuwa na changamoto au hauna changamoto. Unapojua changamoto yako itakuwa rahisi zaidi kuweza kuipatia matibabu sahihi. Afya yako ni uwekezaji wako, na kama wewe unakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuweza kumudu tendo la ndoa na changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kuweza kusababisha ujauzito, wasiliana nami uweze kupata programu maalum itakaweza kudumu kwa muda wa siku 30 hadi siku 90 kwenda kuondoa changamoto hiyo.